Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Jina langu linaitwa Rosaline Ezekiel. Ni mwombaji wa Talisa 10, niko chini ya mchungaji Daniel Anthony Kitua. Siku ya leo tutajifunza namna ya nguvu ya kuomba katika muombaji. Somo letu linapatikana ni Efeso 6:10. Nasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Tunaambia kwamba muombaji unaambiwa huwe hodari. Huo hodari sio hodari wa kupigana katika mwili, hapana. Tunaambiwa tu hodari katika ulimwengu wa roho na katika uweza wa nguvu zake. Uweza wa Roho Mtakatifu uwe ndani yako muombaji. Na kwanza kabla hapo hujaanza kuomba, mpendwa mtu wa Mungu, kwanza Roho Mtakatifu ajae ndani yako, afurike. Roho Mtakatifu ambaye ni rafiki yetu wa kweli, ambaye ndio kiongozi anayetuongoza, awe amejaa ndani yako. Lakini baada ya yote uwe katika toba. Hakikisha kwamba ndani yako uwe ni msafi. Ndani ya viuno vya moyo wako uwe una kinyongo na mtu, uwe hauna makando kando. Ndo hapo unapoingia sasa, yani unajitakasa we mwenyewe na unaita utakaso wa damu ya Yesu. Ukimaliza hapo unavaa silaha, silaha za Mungu. Unavaa silaha ili uweze kwenda kuomba. Na ukimaliza hapo unaomba ulinzi ukufunike wewe. Baada ya hapo ndo unaingia kuomba kwamba ule uhodari, kwamba unapokwenda kuomba, kwa mfano unaenda kuombea, kwa mfano unaenda kuombea kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Hapo kwanza utabidi wewe unaanza kuomba toba kwa ajili ya nchi ya Tanzania na kile unachotaka kuombea, kama kwa ajili ya uchumi au kwa ajili ya viongozi, unaomba toba. Kama unaomba toba kwa ajili ya eneo la uchumi au unaomba toba kwa ajili ya afya za watoto, unaomba toba. Ukishamaliza sasa ndo unakwenda kuomba ule uweza wa Mungu ambao umeshakwisha kuomba, ule uweza wa Roho Mtakatifu ndo unakusaidia. Sasa ndo unaenda kuombea kile ambacho Mungu ambacho amekwambia. Maana katika kuomba waombaji kuna wengine wanasikia moja kwa moja, anapoomba anasikia sauti ya Mungu, na kuna wengine wanaona. Sasa kile Mungu ambacho amekusemesha, kama amekusemesha kuombea kwa ajili ya vijana wa Tanzania au vijana wa Afrika, kuna roho inayosumbua. Sasa kile kile sio unaomba hicho hapo hapo unahama mara unaombea sijui familia. Ile utaki kuhama, uombea lile leo hitaji moja. Hata kama umeonyeshwa lile, inabidi uombee lile lile kwanza ambao ulilokuwa kusudio lako. Ukimaliza ndio huje sasa lile ambao ndio umeonyeshwa. Saa nyingine inaweza kuwa ni mpango wa shetani na kutoa katika lile kusudio lako unataka kuombea. Kwa mfano tuko kwenye maombi, tunaomba kwa ajili kuna mgonjwa anaumwa. Tuko tumezama kwa ajili ya mgonjwa mwenzetu, anafunuliwa kwamba familia kule fulani wanafarakana. Sisi hatutaacha kuombea yule mgonjwa, tutasimama kuombea kwa ajili ya mgonjwa, tutaingia kuombea ile familia, tunafunga roho ya mafarakano. Saa nyingine ni hila ya shetani ili kuwatoa katika target ya kuomba. Bwana Yesu apewe sifa.
Tunaendelea. Tufunue Yakobo 5:16. Yakobo 5:16 inasema, ungamaneni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Amina, mpendwa mtu wa Mungu. Anasema ungamaneni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi na kuombeana mpate kuponywa. Tumeitwa kuombeana, kuomba kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya mtu mmoja mmoja. Kwa kuomba inapaswa kuomba kwa bidii. Kwa bidii, sio kwa kwamba bidii nionekane kwamba mimi ninaomba. Bidii katika roho. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema ungamaneni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Bidii hii inamaanisha jitihada ile ya kiroho. Na hii bidii sio unaomba tu leo Jumapili mpaka tena Jumapili tena. Yaani ina maana wewe kutwa masaa 24 unakuwa, yani kutwa wewe roho yako inakuwa unaomba. Sio mpaka umeomba leo mpaka Jumapili ijayo ndo unaomba. Hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana anasema kwamba ungamaneni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaendelea. Tulikuwa tunasema kwamba kwa bidii, bidii muombaji unayenisikiliza, sio bidii katika jitihada za kimwili, bidii katika roho, bidii katika kuomba, kusoma neno, maombi pamoja na kusoma neno. Neno ni chakula. Bwana Yesu apewe sifa. Huwezi ukawa mwombaji bila kusoma neno. Mwombaji yoyote lazima ajue neno. Bwana Yesu apewe sifa. Maombi na neno. Na maombi yenye nguvu unaomba kwa kutumia neno. Na pia yani wewe mwenyewe hakikisha kwamba huko katika utakatifu. Maana tunaambia sisi wote tumetenda dhambi, wala hakuna aliye mkamilifu. Ndio maana kabla kuomba tunatakiwa tuingie katika toba. Bwana Yesu apewe sifa. Bado tunaendelea na lile somo letu la juu ya tulilolisoma la Efeso 6:10 kwamba hatimaye tuzidi kuwa hodari katika uweza. Hapa tulikuwa tunaonesha ile bidii na kwamba kuombeana, kwamba ungamaneni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuombeana tukapate kuponywa, kwamba katika kuombeana kuna msaada, katika kuombeana kuna magonjwa yanapona. Mimi mwenyewe katika kuomba nimepona magonjwa yalikuwa yananisumbua, vidonda vya tumbo. Mimi binafsi nimepona. Nilikuwa nasumbuliwa na maumivu ya migongo na mifupa, lakini kumbe kile nilikuwa ni kifungo kilichokamata mwili wangu. Katika kuomba nikajua ni wapi nilipokuwa nimefungwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo inakutia moyo muombaji unayeomba kwamba Ukikaa katika huo mtiririko niliokuelekeza, na najua kwamba hata katika shida inayokusumbua Mungu anaweza akakugusa. Bwana Yesu apewe sifa. Tufunue tena Efeso 1:17. Hicho kitu muhimu kwa muombaji. Nasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape nyinyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la wito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa muombaji, macho ya mioyo yatiwe nuru. Omba sana Mungu ayatie nuru macho yako ya rohoni. Macho yako ya rohoni yatiwe nuru na masikio yako ya rohoni, ili uweze kile unachokiomba ukakione, uweze kujua utajiri aliyokukirimia katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Mtume Paulo alikuwa anaelezea habari ya macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, macho ya ndani, macho ya rohoni, tupate kuona siri za rohoni. So unaomba uoni, usikii. Mpendwa muombaji, yani bila unaomba ndio tunaingiwa neema ya kuona na kusikia, lakini natakiwa uombe uone kile unachokiomba. Pamoja hiyo tunaambia tunaomba kwa imani, lakini ndio natakiwa cha kwanza imani, lakini pamoja na imani uone, uamini. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kuwa na roho ya hekima na ufunuo. Hekima ni kitu cha muhimu sana. Tuombe Mungu atupe roho ya hekima. Ukiwa na hekima utajua hili jambo linanipasa wakati huu, namna la kujibu. Bwana Yesu apewe sifa. Wapenda waombaji, watumishi wa Mungu mnaonisikiliza, tuombe sana Mungu atupe roho ya hekima na ufunuo, kwamba wakati huu ni ufunuo gani kanisa langu natembea nao, wakati huu ufunuo gani niombe nao. Sio kwamba nikasikia fulani anaomba kule na mimi a. Kuna ufunuo Mungu atanaoachilia wa siku, ufunuo Mungu anaoachilia wa mwezi. Bwana Yesu apewe sifa. Tuombe sana Mungu atupe roho ya hekima na ufunuo katika kumjua Kristo. Bwana Yesu atusaidie. Bado tunaendelea na somo letu. Tulikuwa tunajifunza juu ya kuwa Efeso 6:11, juu ya Efeso 6:10, 11, juu ya kuwa na uhodari na uweza wa Mungu ndani yako muombaji. Na hapa Efeso 1:17, Mungu anatutaka sana macho yetu tuombe tu na macho ya rohoni, tuwe na roho ya hekima na ufunuo. Hekima na ufunuo katika kumjua yeye Kristo. Tuombe sana katika kanisa, tuombe sana, tuwe na roho ya hekima. Hekima ni kitu cha muhimu sana. Bwana Yesu atusaidie. Tulikuwa tunaendelea kusisitiziana kwa habari ya kumomba sana Mungu kwa habari ya kuwa na macho ya rohoni. Lakini na mimi nakusisitiza kwamba mimi Mungu amenichagua kama altar keeper katika madhabahu ya tisa kumi, yani mtunza madhabahu. Ingawa nilikuwa naonekana kama mtu ambaye nilikuwa nimepoteza mwelekeo, hapana. Lakini baada hapo nikwambie mtu wa Mungu, nimeona mafanikio makubwa, kwamba asubuhi, mchana, jioni mimi niko naomba. Nimeona mafanikio makubwa kiafya, hata ya kiroho. Nimeona neema ya Mungu ikitembea pamoja na mimi katika kuomba. Nimeona ushindi wa Mungu katika maombi. Ni sasa tuliposoma mstari wa Yakobo 5:15, nasema kwamba ungamaneni. Na sisi tumeitwa kuombeana, kuomba kwa ajili ya kanisa, kuomba kwa ajili ya mtu mmoja mmoja, kuomba kwa ajili ya Afrika. Changamoto ndogo ndogo katika kuomba, wewe songa mbele na Yesu. Mimi nilikuwa na changamoto ndogo ndogo, lakini namshukuru babangu Danieli aliniambia songa mbele. Na mimi sikuziangalia zile changamoto, mimi nilisonga mbele na nimeona ushindi wa Yesu. Bwana Yesu atusaidie. Mpendwa muombaji, unatamani sana kumjua Mungu na unatamani sana kukaa katika sheria za Mungu. Soma Ayubu 22:21. Nasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Ukimjua Mungu, cha kwanza amani itakuwepo ndani ya moyo wako, amani kwenye familia yako. Ukimjua Mungu, yale unayoyahitaji atakupa. Ukimjua Mungu, utakuwa msaada mkubwa kuwavusha wengine. Bwana Yesu atusaidie. Tumjue sana Mungu kupitia neno lake. Tumjue sana Mungu kupitia mafundisho tunaofundishwa na watumishi wa Mungu. Tumjue sana Mungu tunapoomba. Tumesema maombi yenye nguvu, yenye neno. Uombe kwa kutumia neno. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue Marko 5:41. Marko 5:41. Nitasoma. Akamshika mkono kijana, akamwambia Talitha kumi, tafsiri yake msichana nakwambia inuka. Mpendwa muombaji, Yesu Kristo analishika mkono kanisa lake kwamba majira wakati huu ipo nguvu ya kutuinua waombaji, ipo nguvu ya kukuinua katika kuchoka, ipo nguvu ya kuinua taifa, ipo nguvu ya kukuinua katika kudharaulika. Bwana Yesu atusaidie. Kama alivyomshika mkono ule kijana, wakati huu Yesu Kristo ribosika rapa papa ribosika, kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo anaachia nguvu maalum ndani ya kanisa. Yesu Kristo anaachia nguvu maalum kukuinua waliokuwa wamegandamizwa na roho za mizimu. Anaachia nguvu maalum kukutoa katika mateso. Anaachia nguvu maalum katika magonjwa uliyokandamiza. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, ribosika rapa papa, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Alivyomshika mkono yule kijana, na wakati wako huu wewe uliokamatwa na roho kukataliwa, uliokamatwa na umaskini, kanisa lako limekuwa aliongezeki. Lakini wakati huu na majira haya, mpendwa muombaji, mpendwa mtumishi wa Mungu, Yesu anaahidi anakuinua upya katika utumishi wako. Yesu anakuinua upya katika kutengwa na kudharaulika. Ulikuwa unahitaji mtaji, wakati huu Yesu anataka akuinue. Libosika kwa jina la Yesu Kristo. Ulipokuwa umekamatwa kwamba iko nguvu maalum majira haya, taifa lako linainuka tena. Watoto wako wanatoka katika roho ya ujinga, walikamatwa na roho kutokuelewa darasani, lakini Yesu anaahidi kama alivyomshika mkono kijana akamwambia Talitha kumi, tafsiri yake msichana akwambia inuka. Inuke Ulipokuwa umekamatwa. Inuka. Lakini anaahidi majira haya, wakati huu, mpendwa mwombaji, Yesu anaahidi ndani ya kanisa ni wakati kutoka katika mgandamizo wa mfumo uliokamata uchumi wa kanisa. Kanisa ni wakati wa kutoka katika ule mfumo uliotesa kanisa. Ni wakati kutegemea mfumo wa kimungu ndio usimamie kanisa. Hatuhitaji kutoka misaada ya nje ya nchi, tunahitaji tupate msaada kutoka kwa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa ni wakati wa kuinuka. Waombaji ni wakati wa kuinuka. Tumtegemee Mungu. Ni wakati wa kuinuka. Ni wakati wa kutoka katika roho ya kutegemea wanadamu. Tumtegemee Mungu mwenyewe. Wewe unayenisikiliza, iko nguvu maalum ya kuinuka katika kuomba kwako. Ulikuwa unatamani kuomba na kumsikia Mungu, ulikuwa unatamani kuomba na kuona. Siku ya leo, majira haya, wakati huu, iko nguvu maalum ya kuinua kanisa lako. Iko nguvu maalum ya kuinua katika utumishi wako. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Taifa lako linainuka kutoka mgandamizo wa vita ya kidini, vita ya kikabila. Taifa lako linainuka. Mkono wa Mungu uko juu ya taifa lako. Mpendwa mtu wa Mungu, mpendwa muombaji, Bwana Yesu atusaidie. Yesu Kristo analishika kanisa lake. Yesu Kristo alivyomshika mkono kijana, na wakati huu Yesu Kristo anakuinua tena. Ribosika ripa papa papa, taifa lililodharaulika, taifa lililotengwa, Yesu Kristo analiinua tena. Yesu Kristo analiinua tena. Mkono wako Mungu uko juu yake. Yule mtu aliyedharaulika, yule mtu aliyemtenga, ni wakati wa kutoka katika utumwa. Wachungaji kwa wachungaji, mnainuka katika viwango vingine. Ni wakati kutoka katika mgandamizo ya chuki kwa chuki kwa watumishi. Yesu amelijia kanisa lake kama alivyomshika mkono kijana akamwambia Talitha kumi, tafsiri yake msichana, na kuambia inuka. Wakati huu na majira, iko nguvu maalumu, mwombaji unayenisikiliza, inakuinua tena kutoka katika hali ya kutokuwa na upendo. Yesu Kristo aliyemuinua yule kijana, ipo nguvu maalum ya kukuinua uende hatua nyingine katika uimbaji. Ulikuwa unatamani viwango vingine vya kuimba, ipo nguvu maalum ya kukuwezesha katika kuimba. Ribosika rapa papa, nguvu ya kukuwezesha katika kuimba, nguvu maalum katika muombaji, nguvu maalum katika mwimbaji. Mwimbaji unatamani kuimba katika viwango vya juu, lakini huwezi. Ukitamani kupanda unashusha. Lakini leo ipo nguvu ya kukusogeza hatua nyingine. Yesu Kristo anakuinua viwango vingine. Ni wewe kukaa katika kuamini na kukaa katika utakatifu. Yesu Kristo ribusika rapa papa yuko tayari kurejea kanisa lake. Yesu Kristo anakutazama wewe muombaji. Yesu Kristo anakutazama wewe mwimbaji.
Unaimba katika roho na kweli, lakini leo iko nguvu maalumu ya kukuinua katika kuimba kwako. Iko nguvu maalum ya kukusogeza hatua nyingine, utoke hapo ulipo, uinuke. Iko nguvu mama uliyelia sana kwa ajili ya ndoa yako. Jioni ya leo Yesu Kristo, wakati huu umelia sana kwa ajili ya mume wako. Yesu anakufuta machozi. Iko nguvu ya kukuinua na kukufuta machozi. Umelia sana kwa ajili ya mume wako, lakini Yesu siku ya leo, ile nguvu maalum aliyemuinua yule binti inakuinua leo, nao machozi hutalia tena. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema asante kwa wakati huu, asante kwa mtazamaji unayenisikiliza. Asante, pokea sifa na utukufu Mungu uliye juu ya vyote, tunakurudishia heshima, peke yako unaweza. Ninakuja mbele zako nikiomba toba kwa muombaji anayenisikiliza. Ninatubia juu ya mfumo mzima maisha yake. Ninatubia chochote kinachosimama kumzuia katika safari yake hii. Ninaomba rehema juu yake katika jina Yesu Kristo. Nami nakwenda kinyume na ile roho ya mateso. Ninaikamata hiyo mateso na kunyamazisha kimya kwa jina la Yesu Kristo. Ninakwenda kusambatisha hiyo roho ya mateso. Ninakamata viti vya enzi vyote vinavyoleta mateso, viti vya enzi vya familia ninaviangusha kwa jina Yesu Kristo. Viti vya enzi vya ukoo ninaviangusha kwa jina Yesu Kristo. Viti vya enzi vya ardhi anayoishi ninaviangusha kwa jina Yesu Kristo. Uliyekamatwa na roho ya kudharaulika, uliyekamatwa na roho ya magonjwa, kwa jina Yesu Kristo. Unaomba lakini bado unateswa na magonjwa, nami nalituma neno lako likakufungue. Ile nguvu iliyoshuka jioni ya leo, nguvu ya kukuinua iende ikakuinue kutoka katika mgandamizo wa magonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Nami naomba ile neema ya kukuwezesha katika kuomba kwako, neema ya kukuwezesha katika kuimba kwako, neema ya kukuwezesha katika kazi zako za mikono ikatembee na wewe, neema ya kukuwezesha mtu wa Mungu katika kanisa lako katika jina la Yesu Kristo. Nami naituma ile nguvu ya kukuinua katika taifa lako, taifa lililodharaulika, nami naituma ile nguvu yako iende kainue hilo taifa kwa jina la Yesu Kristo. Ninafunga roho za vita vya kidini, roho za vita za kikabila, ninafunga kwa mamlaka ya jina Yesu Kristo. Ninakwenda kuachilia neema yako Mungu ikatembee nao, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Rosaline Ezekiel, napatikana Dodoma, Talisa 10. Kwa mtu atakayehitaji maombi, ushauri, namba yangu ni 06 56 26 10 53. Namba yangu ni 06 56 26 10 53. Mbarikiwe.
Promover TV, a home of testimonies.